Saa imefika. Ninaomba e Bwana ulitukuze jina lako. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Jehova. Achilia mafuta ya Roho wako Mtakatifu yakatufundishe e Bwana, yakatuponye, yakatufungue na kutuweka huru. Ninajiachilia mikononi mwako kama mtumwa wako e Bwana. Mimi pamoja na wenzangu hawa, fungua mioyo yetu na nafsi zetu, na neno lako e Bwana likapate nafasi ya kipekee kabisa, likitujengea imani na kubadilisha mitizamo yetu e Bwana, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe ambao Bwana amenipa Jumapili hii ya mwisho wa mwezi Januari una kichwa chenye maneno yanayosema, E Bwana, nipe kufahamu mitego ya adui dhidi ya maisha yangu. E Bwana, nipe kufahamu mitego ya adui dhidi ya maisha yangu. E Bwana, nipe kufahamu mitego ya adui dhidi ya maisha yangu. Na neno la Mungu tutakalolisimamia linatoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 140. Zaburi ya 140 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Zaburi 140 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Ee Bwana, nipe kufahamu mitego ya adui dhidi ya maisha yangu. Biblia inasema namna hii: Ee Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza mabaya mioyoni mwao. Kila siku huondokesha vita, wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao. E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, ujumbe huu, kichwa cha ujumbe huu kimekuja katika njia kama ya maombi kwa Bwana, kwamba e Bwana, nipe kufahamu mitego ya adui dhidi ya maisha yangu. Ni maombi yetu kwa Mungu, kwa sababu iko mitego ambayo adui anatutegea kwenye maisha yetu, kwenye ndoa yako, kwenye usichana wako, kwenye ujana wako, iko mitego. Na si rahisi sana wewe na mimi kwa ubinadamu wetu na kwa hali yetu tulivyo tuweze kuwa na ufahamu wa hiyo mitego. Na ndio maana Yesu akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni. Majaribu ni mtego. Kwa lugha nyingine anasema ombeni msije mkaingia katika mtego wa adui. Na sisi leo tunaomba, tunamwambia ee Bwana, tupe ufahamu tuweze kufahamu mitego ya adui dhidi ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako na maisha yangu yamebeba kusudi la Mungu. Kama uko hai, uko hapa, uko hai, ujue maisha yako yamebeba kusudi la Mungu. Na vita ya adui siku zote ni kuhakikisha kusudi la Mungu halitimii kwenye maisha yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye utumishi wako, iwe ni kwenye uvulana wako. Mkakati wa adui ni Kuhakikisha kwamba kusudi la Mungu halitimii, hauliishi kusudi la Mungu maishani mwako. Ndiyo maana Daudi anaandika mambo haya kwa sababu alitambua, alikuwa na ufahamu kwamba adui ameniwekea mitego. Na Daudi alikuwa na maadui wengi sana. Mmoja wapo alikuwa Sauli. Alikuwa ni mfalme wake, lakini alikuwa ni adui yake. Lakini mwingine alikuwa anaitwa Doeg. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 21 alikuwa ni adui yake aliyokuwa anatoa siri zake. Lakini mwingine aliitwa Absalom. Absalom alikuwa ni mtoto kabisa wa Daudi mwenyewe, lakini aligeuka akawa adui dhidi ya baba yake. Lakini mwingine alikuwa anaitwa Ahitofel. Ahitofel alikuwa mshauri wa karibu kabisa wa Daudi, mshauri wa karibu kabisa wa Daudi, lakini aligeuka akawa adui wa Daudi. Na ndio maana nikuonyeshe kwa haraka haraka, Daudi anaandika kwenye Zaburi ile ya 41 mstari ule wa 9. Daudi anasema namna hii: msiri wangu tena niliyemwamini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Anazungumza habari za Ahitofel aliyekuwa mshauri wake, mtu wa karibu. Anasema ameniinulia kisigino, manake amegeuka, amekuwa adui yangu. Ukiangalia hiyo Zaburi ya 55 mstari wa 12 mpaka wa 14, anasema kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningemvumilia. Aliyejitukuza juu yangu si anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Angalia hayo maneno. Daudi anasema aliyenipangia hayo sio adui, maana ningemuona, ningejua hivyo, ningejificha. Lakini wewe mtu wa karibu yangu, ndio umegeuka, unayejua siri zangu, unayejua mambo yangu, ndio unaniwekea mitego. Daudi alipofahamu hivyo, alijua kwamba hawezi kuchomoka kwenye hiyo mitego, na akafahamu kabisa kwamba Mungu aliye hai ndiyo anayeweza kumtoa kwenye hiyo mitego. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Ndio maana analia, anasema hivi: E Bwana, niokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza mabaya mioyoni mwao, wamenoa ndimi zao na kwenye vinywa vyao wameweka sumu kama nyoka. Anasema wenye kiburi wamenifichia mtego ili kuzipotosha hatua zangu. Kama kuna adui aliyekuwekea mitego ni ili kupotosha hatua zako. Daudi anasema Bwana unisaidie. Na ndio maana tunamwomba Mungu atupe ufahamu wa kufahamu mitego. Maana unaweza ukaona lakini usifahamu kwamba huu ni mtego. Hujawahi kuona kuna bomu linategwa mahali, watoto wanapita hawajui kama ni bomu, wanachukua wanaanza kuchezea chezea namna hii, alafu linawalipukia. Lakini kama ukiwa na ufahamu, unajua huwezi kutegua hilo bomu, lazima utaenda kuwaita wale wenye taaluma ya kutegua mabomu. Daudi anajua kabisa hawezi kuchomoka kwenye mitego marafiki zake waliomwekea, ambao sasa wamegeuka kuwa maadui zake. Hawezi kuchomoka kwenye mitego ya mfalme wake, ana kila kitu, anaweza akamwinda akampata. Kwa hiyo anajua wapi pa kukimbilia, anakwenda kwa Bwana ili aweze kumpa ufahamu na kumtoa katika hiyo mitego. Glory be to God. Ndugu zangu, kama Samsoni angefahamu kwamba Delila alikuwa ni mtego kwa ajili ya kuvuruga huduma yake, Samsoni angelijiepusha na Delila. Kama Suleimani angelifahamu wale wanawake walikuwa ni mtego wa kumfanya yeye afuate miungu yao, asingewafuata wale wanawake. Kama Eva Angelifahamu kwamba neno la nyoka lilikuwa ni mtego wa kuharibu mahusiano yake na Mungu, angelipinga lile neno, angelikataa, lakini hakufahamu. Ufahamu wake ulifungwa, akawekewa mtego, akanasa kwenye mtego, njia zake zikapotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema ombeni msiingie kwenye mtego. Ombeni msiingie kwenye mtego. Ningelikuwa wewe ndio mimi, ningeanza kumwambia Bwana kwamba Bwana, mimi sijui adui yangu amenitegea mitego wapi na kwa namna gani. Oh Mungu wangu, ninaomba unipe ufahamu ili nikiona mtego niweze kujua kwamba huu ni mtego, nisiweze kuingia nikanasa. Adui akaharibu mahusiano yangu na wewe, adui akaharibu mahusiano yangu na ndugu zangu. Oh, nionyeshe, nipe ufahamu wa kujua kwamba huu ni mtego. Kila mtu angejua kwamba huu ni mtego, asingeweza kujipeleka akanasa. Hata ndege angejua kwamba huu ni mtego, asingeweza kwenda. Lakini shida ni nini? Ufahamu kwanza unatoeshwa. Sasa ili adui aweze kutimiza malengo yake dhidi yako na dhidi yangu, haji katika namna ambayo utamgundua, haiwezekani. Haji katika namna ambayo utamgundua, lazima akuwekee mtego, na usipojua kama huu ni mtego, lazima utanasa. Sasa unaniuliza mchungaji, mtego maana yake nini? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, mtego una maana kama mbili. Ya kwanza, mtego ni tendo linalofanywa kwa ujanja. Ni tendo linalofanywa kwa ujanja ili kupata kile kitu kinachotakiwa. Ili kupata kile kitu kinachotakiwa. Hakuna bezi kidogo. Mtego ni tendo linalofanywa kwa ujanja ili kupata kitu kitakiwacho. Mbili, maana ya pili, mtego ni chombo kitumikacho kunasia kitu kinachotakiwa. Mtego ni tendo, pointi ya kwanza ile ni maana ya kwanza. Ya pili, mtego ni chombo kitumikacho kunasia kitu kinachotakiwa. Na mara nyingi kwenye mtego lazima kiwepo kitu kinaitwa chambo. Chambo. Chambo ni kitu cha kukutamanisha wewe ufuate ule mtego. Kama ni chakula, kama ni nini. Sisi tulivua sana samaki kwenye ndoana, unaweka chambo, unaweka mnofu pale ili kumfanya samaki avutiwe aje, na akija ananasa kwenye ile ndoana. Na mtego lazima uwe umefichika, lazima ufichwe. Ukiwekwa tu namna hii hadharani, utajua kwamba huu ni mtego na utapita pembeni, utaingia pale. Sasa kama kuna mtego, maana yake kuna anayetega huo mtego. Kuna anayetega huo mtego. Na bila shaka anayetega huo mtego ni shetani. Moja. Mbili, ni mawakala wa shetani. Nitakuonyesha, fungua pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 3 na mstari wa 7. Anasema namna hii. Anasema tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Hapa anazungumzia habari ya askofu, mtumishi wa Mungu, tabia anazotakiwa kuwa nazo. Anasema imempasa asiwe mtu wa lawama, awe mtu mwenye kushuhudiwa vema, ili asiangukie kwenye mtego wa nani? Wa Ibilisi. Maana yake Ibilisi ndio anawategea watumishi wa Mungu mitego. Ibilisi ndio anawategea Wakristo mitego. Lakini ukiangalia kwenye waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 Na mstari wa 26. Mstari wa 26 kuanzia ule wa 25 anasema hivi: akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Yaani Ibilisi anapokuwekea mtego, lengo lake uache kuyafanya mapenzi ya Mungu ukayafanye mapenzi ya adui. Hiyo ni moja. Anayeweka mitego ni Ibilisi. Lakini mtu wa pili anayeweza kuweka mitego ni wakala wa shetani. Anasema kwenye Yeremia sura ya 5 mstari wa 26. Anasema Yeremia sura ya 5 mstari wa 26 anasema namna hii. Mstari wa 26 anasema, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Katikati ya watu wa Mungu, Mungu anasema wameonekana watu waovu. Katika kundi la watu wa Mungu, humo humo ndani kumekuwa na mawakala wa shetani ambao kazi yao ni kuwategea watu wa Mungu mitego. Mnaweza wote mkawa kanisani namna hii, lakini si wote waliokuja kwa nia ya kumwabudu Mungu. Kuna wengine wanasema ni watu wa Mungu, lakini wamekaa upande wa Ibilisi, wamekaa upande wa adui. Anasema wameonekana watu katikati ya watu wangu, watu waovu ambao wanatega mitego. Manake wapo kwa ajili ya kuwapotosha wengine wasifanye mapenzi ya Mungu, lakini wafanye mapenzi ya adui. Wako shetani amewapandikiza. Mungu anasema walikuwa ni watu wazuri tu wa Mungu, lakini uovu ule umewageuza, umewafanya wakae upande wa adui na si upande wa Mungu. Kwa hiyo kazi yao ni kuwawekea mitego wenzao. Sasa kama kinachotafutwa ni uhai wako, utawekewa mtego kwa ajili ya uhai wako. Anasema kwenye Zaburi ya 38 mstari wa 12, nao wanaoutafuta uhai wangu hutega mitego, wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Kama kinachotafutwa ni ndoa yako, uwe na uhakika utawekewa mtego kwenye hiyo ndoa. Kama kinachotafutwa ni nafasi yako kule kazini, utawekewa mtego kule ofisini. Kama kinachotafutwa ni huduma, utawekewa mtego. Kama kinachotafutwa ni huo urafiki mlionao, utawekewa mtego huko. Utashangaa tu watu wanakuambia tunaona utendaji wako umeharibika au utendaji wako hauridhishi. Wamekuwekea mitego tu kule kazini utoke kwenye hiyo nafasi. Wanajua wewe ni mpenda penda rushwa sana, wanakutegea mtego. Ukipokea tu umekamatwa, wanakuambia basi na kazi basi. Kumbe umewekewa mtego kwa sababu watu walikuwa wanataka hiyo nafasi ulionayo kule kazini. Watakuondoaje? Hawawezi, lazima wakutegee mtego. Watu walikuwa wanataka uharibifu tu utokee kwenye ndoa yako. Watafanyaje? Hawawezi, wanakuwekea mtego. Kwa nini tunawekewa mitego na adui alafu tunanasa? Kwa nini? Ni kwa sababu tumekosa ufahamu wa kujua kwamba hii ni mitego. Unaweza ukauona mtego, lakini unakosa ufahamu wa kujua kwamba huu ni mtego. Na ndio maana somo linasema, ee Bwana, nipe kuifahamu mitego ya adui dhidi ya maisha yangu, dhidi ya maisha yangu. Ndio maana tumesoma kwenye Timotheo wa pili mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 26, anasema wale watu waliotegwa na Ibilisi tuwaombee ili waijue kweli, ikiwezekana watubu, ili wapate kutoka kwenye mtego wa adui, mtego wa shetani ambao wametegwa naye, Ili wayafanye mapenzi ya Ibilisi na si ya Mungu. Wametegwa purposely wasifanye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo fahamu zao zimeshikwa. Anasema tuwaombee ikiwezekana wapate kutubu, maana wakitubu fahamu zinarejea. Fahamu zikirejea watajua kwamba wako ndani ya mtego, wataanza kumtafuta Mungu watoke katika huo mtego. Lakini kama hatujawaombea wakashindwa kutubu, fahamu zao haziwezi zikawarejea. Ili fahamu irejee, lazima mtu aifikirie toba, lazima afanye toba. Toba ndio inamleta Mungu. Mungu anakupa ufahamu. Akikupa ufahamu unajua, hey, kumbe niko kwenye mtego wa adui, unachomoka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Zaburi ya 64 mstari wa 5 anasema walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mtego, husema ni nani atakayeiona hiyo mitego? Who will discover the snares? Nani? Maanake wameficha, wametega namna hii, huwezi kuona. Ndio maana tunahitaji msaada wa Bwana kwamba Bwana nisaidie, nipe ufahamu niweze kuijua, kuiona, kuitambua mitego ya adui ili niweze kuepuka. Nje ya hapo, mtega mtego ni mjanja. Mtego unawekwa katika namna ambayo sio rahisi wewe kuona, wewe kujua. Sasa kila mtego una lengo lake. Zaburi ya 119 mstari wa 110 anasema watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Watendao maovu wamenitegea mtego, kusudi nini? Niikose njia ya mausia yako. Lakini anasema mimi sikuikosa njia ya mausia yako. Kwa hiyo anayekutegea mtego lengo lake uikose njia ya mausia ya Bwana, uikose njia ya mausia ya Bwana. Mitego ya adui ni ili kukutoa katika njia ya mausia ya Bwana, katika eneo lolote ulilopo, kwenye maisha yako ya ujana, kwenye ndoa, kwenye utumishi, akutoe kwenye mausia ya Bwana. Sasa mtego hauwekwi mahali popote. Mtego unawekwa mahali ambapo wewe unapita, mahali ambapo wewe unapatikana. Ndio maana kwenye Ayubu 18 mstari wa 10 anasema amefichiwa tanzi chini na mtego amewekewa njiani. Maana yake mahali anapopita ndipo mtego unawekwa. Kawaulize wachawi kwa nini wanapasua pasua nazi huko kwenye njia? Kwa nini watu wanaowategea wanawategea njiani wakipita? Kama ni mtumishi utategewa kwenye njia yako ya utumishi. Ndio maana Daniel walimtegea mtego sio mahali pengine, walimtafuta sana kwenye mambo ya uadilifu huko, kwamba hawakumpata huko kwa sababu alikuwa ni mtu mnyofu mtakatifu. Wakasema huyo hamtamshika huko, twendeni kwenye njia yake na Mungu wake, huko ndiko mtamkamata. Kama ni kwenye ndoa utawekewa mtego kwenye hiyo njia ya ndoa. Kama ni msichana utawekewa mtego kwenye usichana wako na si mahali pengine. Katika njia unayoiendea ndiko unakowekewa mtego. Sasa ifahamu baadhi ya mitego, kwa sababu tumemuomba Mungu atupe ufahamu juu ya mitego. Naingia sasa ndani katika somo langu. Huko nilikuwa nakupa tu misingi ya kukufanya uelewe kidogo somo, tufuatane. Sasa naingia ifahamu baadhi ya mitego. Mtego wa kwanza. Mtego wa kwanza unaotumiwa na adui kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu ili ufanye mapenzi ya shetani ni udanganyifu. Roho ya udanganyifu. Udanganyifu. Na udanganyifu unaonekana katika maeneo matatu. Ya kwanza, udanganyifu unajifunua kwa njia ya maneno. Nitakuelewesha tu. Kwa njia ya maneno. Ya pili, udanganyifu unaonekana kwa njia ya dhambi. Na tatu, udanganyifu unaonekana kwa njia ya ishara na miujiza na ndoto na vitu kama hivyo. Lakini nitakuelewesha. Nimesema Ifahamu baadhi ya mitego. Mtego wa kwanza ni udanganyifu. Sasa udanganyifu unaonekana au unakuja kwako kwa namna gani? Unakuja kwa njia tatu. Naanza ya kwanza. Njia ya kwanza ni maneno. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 9, Daudi anamwambia Sauli, kwa nini mfalme unasikiliza maneno ya uongo ambayo watu wanakuletea? Samueli wa kwanza sura ya 24 mstari wa 9. Kwani anamuuliza, kwa nini unasikiliza maneno ya uongo ya watu wanaokuletea kwamba mimi nataka kukuua, kwamba mimi nataka nafasi yako? Kwa nini unasikiliza maneno ya uongo? Ilikuwa ni mtego wa shetani kwa Sauli ili asiweze kufanya kazi na Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu hodari wa vita. Shetani akajua kabisa, nikimwacha Daudi aelewane na Sauli nimepigwa. Kwa hiyo cha kufanya nimwekee mtego Sauli ili aweze kukorofishana na Daudi. Wakikorofishana mimi napata upenyo, kwa sababu nguvu yao ya kuniattack mimi itakuwa imepungua au itaondoka. Kwa hiyo shetani akamuinulia mfalme watu ambao walimpelekea maneno ya uongo dhidi ya jemedari wa jeshi huyu anaitwa Daudi. Wakamwambia, mwenzako anataka cheo chako, anajifanya yeye ni shujaa sana, huyu anataka nafasi yako. Unajua ulikuwa ni mtego. Na kweli Sauli akanasa kwenye ule mtego. Yale maneno yanaonekana ni maneno mazuri, yanaonekana ni maneno ya kumtakia mema mfalme, lakini ukiangalia kwa ndani ulikuwa ni mtego wa kumfanya Daudi asipate nafasi sawasawa ya kulitumikia kusudi la Mungu, na shetani akapigwa. Na huu mtego ninakwambia unawapata watu wengi, iwe kwenye taasisi za dini, iwe kwenye taasisi za serikali, iwe kwenye taasisi za watu binafsi. Viongozi wanapelekewa sana mambo haya. Anaambiwa, angalia mkubwa huyu aliye chini yako anataka cheo chako, ndio maana anajifanya yeye hapendi sana rushwa, ndio maana anajifanya yeye mkali mkali. Kwa hiyo wanamwekea mtego huyo mkubwa ili asiweze kufanya kazi na huyu, na wakishafanikiwa hivyo, basi adui anapita kiulaini, anapita kiulaini. Ndicho kilichofanyika mahali hapa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kaa rohoni, kaa rohoni. Udanganyifu unakuja kwa njia ya maneno, kwa njia ya maneno, na ni mtego wa adui. Unajua, anakuletea maneno ambayo si ya kweli, lakini unayaona kama ni ya kweli, kama ni ya kweli, ni mtego. Bwana asifiwe sana. Njoo mwangalie Yesu na Petro kwenye Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 mpaka wa 23. Yesu anamwambia Petro kwamba imenipasa mwana wa Adamu sasa kwenda kuteswa na makuhani na waandishi hivyo na kusulubiwa. Petro anamwambia, hasha Bwana, haya hayatakupata wewe. Ni maneno yanaonekana mazuri kabisa, lakini ni maneno yaliyokuwa yanamtega Yesu asiende kwenye kusudi la Mungu. Yesu akayatambua yale maneno, akamwambia, rudi nyuma shetani, kwa sababu wewe huyawazi yaliyo ya Mungu, wewe ni kikwazo kwa mpango wa Mungu. Kwani yale maneno yalikuwa na ubaya gani? Yalikuwa ni maneno mazuri kabisa ya kumtakia heri bwana wake, ya kumtakia bwana wake. Lakini Yesu alipoona namna akasema, huu ni mtego, nikikwama kwenye huu mtego siwezi kutimiza kusudi la Mungu. Yesu akachomoka. Yesu akachomoka. Inawezekana, unajua, hata kwenye mazingira yetu ya makanisa anaweza mtu akaja akakwambia kabisa, wewe yani unaimbaje, mwalimu, mwalimu, mwalimu na kiburi yule mwalimu sio yule. Ni maneno mazuri kabisa, maneno mazuri kabisa, hayana shida, lakini yanakuwekea mtego usiende kuimba kwaya, yanakuwekea mtego usiyafanye mapenzi ya Mungu kwenye huo utumishi wa uimbaji wako. Hayo maneno ni mazuri kabisa, hayana shida, lakini ukikaa rohoni utaona shida ni huduma ulionayo ndiyo ambayo inataka iwekwe kwenye mtego, lakini shida si mwalimu wala shida si mtu mwingine yoyote. Sasa ni muhimu sana kuwa rohoni.
Njoo nikwambie maneno ya pili, muangalie kwenye Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Muangalie Mikali mke wa Daudi. Sanduku la agano linaletwa, Daudi anacheza, Daudi anacheza mbele za Bwana, Mungu anapata utukufu. Mikali akachungulia namna hii, akaenda akamwambia mfalme, umekuwa kama mmoja kati ya watu baradhuli, unajifunua mbele ya vijakazi wako. Yalikuwa ni maneno ya mwanamke ambayo unayaona ni mazuri tu, anataka kumhifadhi mume wake, lakini yale maneno yalikuwa ni mtego wa kumfanya Daudi asiweze kucheza mbele za Bwana na kumpa Mungu utukufu. Lakini Daudi alitoka kwenye ule mtego. Glory be to God. Alimwambia Mikali, mimi sichezi mbele ya watoto ya wafanyakazi wangu, hapana. Ni mbele ya Mungu aliye hai ambaye alinipa ufalme kutoka kwa baba yako. Huyo ndio namchezea. Yeye alionitoa machungani, yeye alionitoa huko, huyo ndio namchezea. Alitoka kwenye mtego wa maneno ya mkeo, unajua, kwa sababu yale maneno yalikuwa ni mtego wa kumfanya ajisikie, aone cheo chake, aone uwezo wake, asiweze kucheza mbele za Bwana. Oh, tunapokuwa mbele za Bwana, mimi nakwambia tunajiachia kwa sababu tunajua Yesu ametutoa wapi. Hatukuwa hivi, mimi nakwambia tulikuwa wabaya, tulikuwa waovu, lakini Mungu aliyotutoa kwenye mambo hayo, oh, ndiye tunayemchezea. Glory be to God. Yale maneno yalikuwa na ubaya gani? Hayakuwa na ubaya, lakini ukiangalia kwa nje hivi ni maneno mazuri, lakini yalikuwa ni mtego wa kumfanya Daudi asiweze kulitimiza kusudi la Mungu kwa kucheza na kumwabudu na kumuinua. Eti ajiangalie status yake nini, akamwambia hapana, mimi sichezi kwa sababu ya hawa wafanyakazi wangu, hapana. Namjua niliyemwamini, najua alinitoa wapi, najua alivyonipigania. Ukiniona nacheza mpaka nguo zinaanguka, sio kwa ajili ya watu wanione. Yuko mwenyewe ninayemchezea. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Lakini maneno yalivyobeba udanganyifu, maneno yalivyobeba udanganyifu na kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Shetani anatumia udanganyifu, udanganyifu kwa njia ya maneno. Nenda kasome kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 11 mpaka wa 25. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 11 mpaka wa 25. Hapa tunamuona nabii kijana, mtu wa Mungu na nabii mzee. Yule mtu wa Mungu alitumwa na Mungu kutoka Yuda kule. Akaenda kwa mfalme, akaanza kutabiri kule, akasema madhabahu, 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 mtoto atazaliwa anaitwa Yosia, naye atavunja mahali pa juu pa miungu na kila kitu. Umeona eh? Na ishara ya mambo haya ni kwamba madhabahu itapasuka na majivu yatamwagika. Mfalme alipokuwa pale madhabahuni akasema, mkamateni huyo, mkamateni. Mkono ukanasa namna hii, akashindwa kurudisha hivi. Mfalme akaanza kulia, anamwambia yule mtu wa Mungu, naomba uombe Mungu wako ili mkono wangu urudi. Yule mtu wa Mungu akaomba Bwana, akamuomba Bwana, mkono wake ukarudi. Mfalme akamwambia, karibu nyumbani ule, nikupe sijui na zawadi. Akamwambia, hapana, sitaingia nyumbani mwako wala sitakuja chochote, kwa sababu ndivyo nilivyoamuliwa na Bwana. Akaondoka zake. Sasa kuna watoto wa nabii mzee waliporudi nyumbani wakamwambia baba yao yaliyotokea. Baba yao akamwambia, amekwenda njia gani? Wakamwambia amekwenda njia hii hapa. Baba akapanda punda wake akaenda. Alivyokwenda akamkuta yule mtu wa Mungu amekaa mahali anapumzika. Akamwambia, wewe ndio yule mtu wa Mungu? Akamwambia, ndio mimi. Akamwambia, twende nyumbani kwangu ukale na nini na nini. Akamwambia, hapana, sitafanya hivyo kwa sababu Bwana ameniambia nisile wala nisinywe, nimetekeleza nililoamuliwa, sasa narejea zangu. Yule mtu wa Mungu, sikiliza, akamwambia maneno yenye udanganyifu. Akamwambia, hata mimi ni mtu wa Mungu kama wewe, na malaika amenitokea akaniambia uje unywe ule. Yale maneno yanaonekana kama mazuri sana, lakini yalibeba udanganyifu, kwa sababu huyu mtu wa Mungu yeye alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu, lakini huyu nabii mzee anasema ametumwa na malaika. Malaika na Mungu nani mkubwa? Nani mkubwa? Kwa hiyo yalionekana kama Maneno mazuri, kumbe yamejaa udanganyifu. Ndio maana nataka nikwambie namna hii, hata angesimama mtu anayeshusha moto akakwambia Mungu amesema, mwambie sawa na shukuru, lakini ngoja na Mungu pia aseme na mimi. Kuna watu wameharibu hata maisha yao, ndoa zao. Amekwenda anasema, nilishangaa sana, nishangaa sana. Kijana ameishi na mwanamke kamzalisha watoto wanne. Alafu amekwenda sijui kwenye kanisa gani, anaambiwa huyo mwanamke sio wa kwako. Anasema madhabahu imesema, madhabahu huyu mwanamke sio. Madhabahu gani iliyosema wewe mjinga, mwanamke umemzalisha watoto wanne, alafu nasema sio mke wako? Hiyo ni madhabahu gani hiyo? Ni madhabahu gani? Ni neno ambalo limejaa udanganyifu, limejaa likutoe kwenye mapenzi ya Bwana. Ndio maana nataka niwaambie watoto wangu, usitishike na mtu anayesema mimi ni mtumishi wa Mungu. Usitishike na mtu anayesema kwamba Bwana ameniambia. Usitishike na mtu anayesema nimesikia kutoka kwa Bwana. Mwambie sawa, lakini kama hicho alichokusikizisha kinanitaka nifanye maamuzi, nisubiri na mimi nisikie kutoka kwa Bwana. Glory be to God. Nisubiri na mimi nisikie kutoka kwa Bwana, kwa sababu maneno haya yamebeba udanganyifu. Yule mtu wa Mungu alipodanganywa akakubali kudanganywa, alikufa pale pale, huduma yake ikafa pale pale, maisha yake yakapotea pale pale. Nini? Alitegewa mtego kwa njia ya udanganyifu ulioonekana kwa njia ya maneno. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njoo angalia kwa Adam na Hawa. Ukisoma kwenye Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Maandiko muhimu sana. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Anasema, lakini huyu ni Paulo, nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa. Manake alimwekea mtego kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Akiwadanganya fikra zenu, lengo lake muache unyofu na usafi wa Kristo. Udanganyifu kama mtego, ndugu zangu, huwa unapelekwa katika fikra. Katika fikra. Fikra ni mawazo yaliyo muda mrefu. Fikra zikisha nasa, hapo uchomoki. Hapo uchomoki. Kwa sababu fikra zako ndiyo misimamo yako. Nikawa naogopa sana kama Paulo anavyoogopa. Kama shetani alimtegea Hawa mtego, akazinasa fikra zake, akaweza kumgeuza Eva mpaka asione kile alichoambiwa na Mungu kwamba ni kitu, akageuza fikra zake akamwamini shetani, basi ni mtego hatari sana. Nikawa nafikiri sana, kama huu mtego wa adui uliweza kushika fikra za Eva zikamgeuza asimuamini tena Mungu, asimuone tena Mungu kwamba ni mtu wa kuaminiwa. Yaani nililia sana mbele za Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie. Maana yake huyu adui anaweza akageuza hata fikra za mke wangu. Mke wangu akafanya nini? Akaamua kuniacha. Ana uwezo. Anaweza hata akageuza fikra za mume wako, alafu mume wako akasema wewe sio mke wangu tena. Anaweza akageuza hata fikra za viongozi wako, wakasema leo wewe sio mchungaji wetu tena. Ni kitu cha hatari hujawahi kuona. Cha hatari hujawahi kuona. Manake nikawa naangalia kwa Ahithofeli, alikuwa mshauri wa karibu wa Daudi, lakini adui alimtegea mtego akabadili fikra zake. Daudi anasema yule msiri wangu aliyokuwa anakula pamoja na mimi ameniinulia kisigino. Maana yake nini? Amegeuzwa fikra, amewekewa mtego wa fikra, fikra zake zikanasa. Maana yake amegeuka, hayuko tena na mimi. Ni hatari vibaya sana, ni hatari vibaya sana. Ndio maana katika hali kama hiyo unachomokea wapi zaidi ya kumlilia Mungu aliye hai? Maana yake hivi, nataka kusema hivi, hapa tulipo hapa, hapa tulipo hapa, hapa. Yoyote akitegwa na adui, fikra zake zinaweza kubadilika. Lile jambo aliloliona baya anaweza akageuzwa akaliona zuri ndani ya dakika moja. Kwa nini? Kwa sababu fikra zimegeuzwa.
Kama Eva aliweza kugeuzwa fikra zake asimuone Mungu katika mtazamo ule aliokuwa anaweza kumuona, wewe je, sembuse wewe unaweza kugeuzwa mtazamo mara moja na ukamgeuka rafiki yako. Unaweza kugeuzwa mtazamo mara moja na ukamgeuka mchungaji wako, mpaka unashangaa kwamba huyu ndiye, huyu ndiye. Shida nini? Ametegwa. Fikra imetegwa. Fikra imetegwa. Kwani watu wanalia kwenye ndoa kwa sababu ya nini? Mwanamke anabadilishwa fikra. Unashangaa, huyu ndio tuliopendana kweli huyu? Fikra. Ndio maana mwanangu Jonas anaposema hapa, shika kichwa chako, ombe ufahamu wako, unaweza ukaona kama ni mchezo wa kuigiza, lakini kama kuna maombi watoto wangu ya kuomba kila leo ni kwamba Mungu, fikra zangu Mungu. Biblia inasema hivi, tuangushe mawazo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukijua tu ili aliko kwenye mapenzi ya Mungu, liangushe, liangushe, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo. Anasema tukiteka nyara fikra zipate kumtii Kristo. Fikra zako zisipomtii Kristo umetekwa, na ukishatekwa huwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Unaweza ukamkana mumeo, unaweza ukamkana mchungaji wako, unaweza ukamkana rafiki yako, kwa sababu fikra zimetekwa. Fikra ndiyo maamuzi yako, maamuzi yako ndiyo wewe. Yakitekwa hiyo, hatuna wewe tena, hatuna wewe tena. Ulikuwa unaipenda kwaya, lakini utaanza kusema ubaya wa kwaya kana kwamba hujawahi kuwa mwanakwaya. Ulikuwa unalipenda kanisa, lakini utaanza kuzungumza ubaya wa kanisa, utafikiri sio wewe uliokuwa unasali hapo. Ulikuwa unampenda rafiki yako, utaanza kuzungumza ubaya wake, utafikiri sio wewe. Shida nini? Fikra imeshatekwa. Ee Bwana, nipe ufahamu wa kuijua mitego ya adui. Chomoka hapo, usikubali. Chomoka. Paulo anasema nachelea. Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu na ninyi fikra zenu juu ya waume zenu, fikra zenu juu ya marafiki zenu, fikra zenu juu ya viongozi wenu, fikra zenu juu ya taifa. Adui asiwadanganye. Udanganyifu ni mtego unaokuja kwa njia ya maneno. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wameshawahi kudanganywa kwa njia ya maneno? Labda wenzangu mnaishi mbinguni. Kama huko hapa duniani, mtu anakuja kama anakupenda kweli, anakupa maneno. Kija kushangaa umeingia kwenye mtego. Na unajua kuna tendency ya kumwamini sana yule mtu wa karibu yako sana, sema huyu hawezi kunidanganya huyu. Nakwambia hivi, hata maneno yako hutakiwi kuyaamini. Maneno yako mwenyewe hutakiwi kuyaamini. Nakwambia kama unabisha, soma kwenye Biblia, anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa nini umetegwa kwa maneno ya kinywa chako? Unaweza ukajitega, nitakuonyesha huko mbele nikipata nafasi. Usiamini hata maneno yako. Ndio maana Daudi anasema maneno ya kinywa changu na mawazo yapate kibali, yasipopata kibali naweza kujiwekea mtego mwenyewe. Ndio maana Biblia inatuambia tuwe wepesi wa kusikia na si wepesi wa kuongea. Sio wepesi wa kuongea. Wewe muangalie Potifa. Potifa alikuwa na mtumwa wake pale ndani anaitwa Yusufu. Mama akafanya alichotaka kufanya. Yusufu akakataa. Lakini Biblia inasema nyumba ya Potifa ilikuwa inabarikiwa kwa sababu ya Yusufu, na shetani hakupenda. Atamtenganishaje Yusufu na Potifa? Lazima atumie udanganyifu kwa njia ya maneno. Mama akaja analia machozi. Nini? Mimi siwezi kukaa na huyu mtumwa wako, muondoe. Nini? Anataka kuni amenifanyia hivi na hivi. Baba asiulize, asimuite Yusufu na kumwambia Yusufu kimetokea nini. Akasikiliza maneno ya mke wake, akamuondoa Yusufu, asijue anaondoa baraka yake mwenyewe.
Alimwamini mtu wake wa karibu kwamba mke wangu hawezi kunidanganya, hawezi. Anawezaje kunidanganya mke wangu? Lakini alifanya makosa sana. Ndio maana nakwambiaje, hata neno lako we mwenyewe usiliamini isipokuwa limepata kibali kutoka kwa Bwana. Anamtoa Yusufu kwa maneno ya udanganyifu ya mke wake, anaondoa baraka yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili katika udanganyifu ni dhambi. Kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 anasema, angalieni kwamba mtu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi yoyote ikija kwako inaanza kukudanganya ili uingie kwenye mtego. Maana yake inakupa ahadi ambazo si za kweli. Ndio kawaida ya dhambi. Shetani anamwambia Yesu, nisujudie mimi, niabudu, nitakupa hizi zote unazoziona. Yesu anajua huo ni udanganyifu wa dhambi, sio kweli. Sio kweli. Ndio maana kuna maneno siku hizi wanasema masharti na vigezo kuzingatiwa. Utakwenda kwa mganga atakwambia nitakupa gari, nitakupa nini, lakini masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa. Maanake hizo ahadi ni feki, si za kweli, hazidumu, hazina umilele. Kwa hiyo nasema angalieni, muonyane ninyi kwa ninyi, mtu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi ina udanganyifu. Kwa sababu hiyo ni mtego. Ndio maana ukiangalia kwenye, labda nikusomee hii kwenye Tito, angalia kwenye kitabu cha Tito, Tito sura ya 3 na mstari wa 3. Anasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Zamani, yani kabla hatujaokoka, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Tulidanganywa tukawa tunaishi kwenye uovu. Leo hii ukiona mtu ameokoka na anaishi kwenye uovu, anaishi kwenye chuki, anaishi kwenye kuchukiana, ujue ametegwa akategeka. Dhambi imemdanganya akaingia kwenye mtego wa kufikiri kwamba chuki ni kitu cha kushikamana nacho, wa kufikiri kwamba dhambi hiyo ni kitu cha kushikamana nacho. Mtego. Anasema tulikuwa hatuna akili tukadanganywa. Tulivyodanganywa tukawa tunaishi kwenye chuki, tukawa tunaishi kwenye mahasira, kwenye maanasa na uovu wa namna hiyo. Kama umeokoka na unaishi kwenye mambo hayo, jua kwamba wewe umedanganywa na umetegwa ukategeka. Yesu akutoe kwenye huo mtego. Maana yake anachofanya shetani ni nasema, yule mchukie. Yaani kumchukia ndio nafikiri kwamba wewe ndio kama unapumua. Hapana, anakuongezea kamba tu za kukufunga na huo mtego wa chuki. Unakuwa mfungwa zaidi, huna amani, moyo wako tumekaa hivyo. Nani mfungwa sasa? Nani mtumwa? Umedanganywa ili ukae kwenye hilo shimo. Dhambi inapokuja inakuja kukudanganya ili unase kwenye huo mtego, usiyafanye mapenzi ya Mungu aliye hai. Muangalie Kaini. Ameona ndugu yake amefanya vizuri, yeye kafanya vibaya. Dhambi ikamdanganya kwamba ukimuua huyu ndio labda wewe unaweza uka. Na Mungu akamwambia kabisa, dhambi inakuotea hiyo, inakudanganya, inakuwekea mtego, ishinde. Lakini dhambi ilimtega, ikamdanganya, akamuua ndugu yake. Lakini hata alipomuua yeye hakupata kile ambacho alipewa apewa. Kwa hiyo alipoteza tu. Dhambi, udanganyifu ni mtego wa adui unaojifunua kwa njia ya dhambi. Kwa njia ya dhambi.
Mwangalie Esau. Esau aliamua kufanya dhambi kwa kukataa na kudharau ahadi ya uzaliwa wa kwanza aliyopewa na Bwana, kwa sababu ya tamaa za mwili. Aridhishe tu mwili wake, aridhishe tu mwili wake. Lakini dhambi ilimuingiza kwenye mtego na akuchomoka. Alinasa, akafika mahali akatengeneza chuki mpaka anataka kumuua Yakobo. Mwaka mzima bado ana chuki ya kutaka kumuua Yakobo. Na ile chuki ya kumuua Yakobo, kama angefanikiwa, manake alikuwa anayaua mataifa 12 ya Israeli yaliyokuwa ndani ya Yakobo. Yeye akimwangalia hivi anamuona ni Yakobo, lakini ndani ya Yakobo kulikuwa kumebebwa mataifa 12 ambayo Mungu alikuwa anayatazamia. Lakini adui ndio alikuwa anamsukuma Esau, anamsukuma kwa sababu ameshategwa, anamwambia muue huyo, muue huyo. Manake akimuua Yakobo ameua mataifa 12. Huyo ndugu yako unayemwangalia huyo sio yeye, kuna mpango wa Mungu ndani yake. Ukimharibu huyo, ukimuua huyo, umeua kusudi la Mungu ndani yake. Wewe unafikiri watu walionichukia mimi miaka hiyo wangeweza kuniua? Mimi ningekuwepo hapa na kuhubiria wewe? Nisingekuwepo. Nisingekuwepo. Bwana asifiwe sana. Dhambi yoyote ni mtego. Ikija kwako inakuja kama mtego kwa sababu imebeba udanganyifu. Inakuahidi vitu ambavyo haiwezi kukutimizia, na mwisho wake unakosana na Mungu aliye hai. Jambo la tatu katika udanganyifu ni ishara na miujiza. Hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Anasema hivi: kukizuka, hebu sema kukizuka. Sijawasikia watu wa Mungu. Sema kukizuka. Kukizuka kati yako nabii, sema nabii, au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo, wewe usisikilize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wetu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Msimtumikie tu, mtumikieni na kushikamana naye. Sasa haya ni maneno ambayo Musa anawaambia watu wake. Akizuka nabii au muotaji ndoto katikati yenu. Kitu kinachozuka maanake ni kitu ambacho hakitegemewi, hakitarajiwi, hakijaandaliwa vizuri, kinazuka tu. Anasema akizuka nabii katikati yenu au muotaji wa ndoto. Muotaji wa ndoto unaweza ukamfananisha pia na kama mtabiri pia, wanashabiana. Naweza nikaongeza pale nikasema akizuka katikati yenu nabii, muotaji wa ndoto au mtabiri, akafanya ishara, anasema akafanya ishara na ishara zile zikatukia. Akasema ndoto aliota na ikatukia. Akaeleza mambo ya utabiri naye akatokea, yakawa ya kweli. Maana yake anachosema ni hivi, wako manabii wanaoweza kufanya hivyo na hizo ishara zikatukia, lakini hizo ishara huko kutokea kwa hiyo ndoto kumebeba udanganyifu, ni mtego, ni mtego. Kwa nini ni mtego? Angalia mstari wa chini pale, anasema hivi, akishayafanya hayo yote yakatokea, alafu anasema hivi, akikwambia tuifuate miungu mingine, huo ndio mtego ulipo. Anasema ishara atazifanya na zitatokea, Ndoto alizoota zinaweza kuwa kweli, utabiri anaotoa unaweza ukatokea ukawa ni wa kweli, lakini hayo yote yanafanyika kama udanganyifu, yana kitu ilichobeba ambacho kimejificha, na hicho kitu ndio kinafunuliwa hapa. Anasema akikwambia twende tukaitumikie miungu mingine, usikubali. Maana Mungu anakupa maarifa ya kutoka kwenye huo mtego. Na nyakati zetu za sasa wengi wametegwa kwenye huo mtego. Manake akimuona tu mtu anajiita nabii kwamba ametabiri mambo yakatukia, ameota ndoto, sijui vitu vikafanyika, sijui amefanya ishara na maajabu, basi mtu anajipeleka mzima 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 mzima. Musa anakataa. Anachosema hapa ni nini? Anachosema swala la mchungaji wako au nabii wako kufanya miujiza sio kitu cha ajabu. Kitu kinachotakiwa kujua ni kwamba nyuma ya hiyo miujiza na ishara na hizo ndoto yuko Mungu gani? Yuko Mungu gani? Tafuta kujua sana. Mungu aliye naye mchungaji wako ni yupi? Mungu alionaye huyo kiongozi wako wa dini, huyo anayekuchunga wewe ni hilo. Ni jambo muhimu ndugu zangu, kwa sababu Israeli waliambiwa kwenye sura ya 6 mstari wa 4 anasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja tu, na wewe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili zako, ni mmoja tu, usikubali ukapelekwa kwa miungu mingine. Kwa hiyo mtu anayekulisha kiroho ni mtu wa muhimu sana kujua Mungu wake ni Mungu yupi. Unajua hata hii miili yetu tunaithamini sana. Huwezi kupeleka mwili wako kwa kila daktari, hakuna. Utauliza hivi daktari gani mzuri? Utatafuta daktari mzuri. Nataka nikwambie hivi, usipeleke roho yako kwa kila mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Hapana. Hata angeshusha moto, Biblia inakataa. Maana hapa anasema kwamba atafanya ishara zitatukia, atasema ndoto zake zitakuwa za kweli, lakini hicho sio kigezo. Kigezo nyuma ya hiyo yuko Mungu gani? Yuko Mungu gani? Mtambue kwanza Mungu wake. Maana yake anaweza akakupeleka kwenye kuitumikia miungu mingine ikawa mtego kwako. Si unajua mvuvi, niliwaambia hapa, anapompa samaki ule mnofu, ile chambo kwenye ndoano, wewe unafikiri ni kwamba mvuvi anampenda sana yule samaki ndio maana anampa kile chambo, anampenda sana? Hakuna, anataka mkamate, anataka mkamate. Unafikiri huo muujiza, hiyo ndoto zinazootwa ni kwamba kwa sababu anakupenda sana? Mungu angekuwa angeongea na wewe moja kwa moja tu, Yeye anakupenda sana kuliko Mungu. Musa anasema hapa, akitoa ishara zikatokea, chunga. Akisema unabii ukatokea, akisema nenda kwenye jambo la mwisho, angalia ni Mungu yupi. Anasema akikupeleka kwenye miungu usiyoijua, mkatalie live kabisa, mwambie a, Mungu wako Undole hatumuelewi, kaa naye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa na mtu mmoja, nilikuwa namhudumia mahali, ananiambia, baba, nimeteseka sana, teseka sana, mume wangu ameumwa sana mpaka amefariki, nimehangaika. Anataja sasa watumishi anaotaja, nimekwenda mahali fulani nikaambiwa lazima ninunue mafuta chupa namna hii ya upako 118,000 sijui. Nikaambiwa nitumie kwa siku 7. Nimekuja nimetumia hakuna kitu. Nikarudi nikaambiwa lazima uongeze chupa nyingine 118,000. Kanunua. Akatoka pale akaona akaenda kwa mtumishi mwingine, anawataja, akaenda kwa mtumishi mwingine. Akasema nikaambiwa ninunue maji. Nikanunua maji, nimekuja nyumbani na mwaga hivi. Anasema nikasikia rohoni mwangu naambiwa, mbona kama unaachilia mapepo nyumbani mwako? Nikamwambia asante Yesu kwamba ulisikia mwenyewe rohoni mwako. Manake Yesu alikuwa anakutoa kwenye mitego. Bwana asifiwe sana. Manake ulikuwa unanasa kwenye mtego, unanasa. Lakini maadamu ulisikia mwenyewe, basi Mungu alikuwa anakusemesha kwamba mwanangu, unanasa kwenye mtego, toka kwenye huo mtego. Toka kwenye huo mtego. Ndio maana Hata kwenye Mathayo sura ya 24 mstari wa 24 anasema watatokea manabii hao, watafanya ishara kubwa, yamkini watawadanganya hata wateule. Wateule wale mliowaamini kabisa kwamba hawa wamesimama kwenye wokovu, watadanganyika. Kwa sababu gani? Chambo kile cha ishara na miujiza ndicho kimewavutia. Kumbe wamekwenda, walipokwenda wakapelekwa kwa miungu mingine, wakapelekwa kwa miungu mingine. Hiyo ishara na miujiza lengo lake si kukusaidia, lengo lake ni kukukamata wewe. Sasa yule mama akaniambia, nikaambiwa kwamba huyo mtumishi anamwambia ndugu, kuna ndugu wa karibu sijui wamemloga huyu, wamemfanya nini. Akasema sasa, yule mama anajiuliza, ananiuliza sasa, kama anajua hilo, kwa nini asitatue hilo tatizo? Nikamwambia hapo ndipo ujiulize kwamba Mungu kama anakuonyesha hilo alafu asikuonyeshe utatuzi, maana yake ni nini? Sasa hapo ndio ujue umeliwa, umepigwa. Mungu akuonyesha wewe mtumishi tatizo alafu asikuonyeshe namna ya kutatua, maana yake nini? Maana yake unanitengenezea mimi hofu tu na kunifanya nigombane na ndugu zangu. Sisemi ndugu zako hawawezi wakakuloga kufanya uchawi, lakini kuniambia maneno hayo alafu ukaniacha bila usaidizi, maana yake kwanza unataka nikuamini wewe sana kuliko Mungu aliye hai, alafu unaniletea matatizo. Huo ni mtego, na mtego huu wamenasa wengi katika majira yetu ya sasa. Ishara, miujiza, ndoto na mambo ya utabiri. Ameniambia, nimesikia mambo yangu, ameyajuaje? Kuna mapepo ya utambuzi pia yanajua mambo yako. Unafikiri hicho ndio kigezo cha kumwamini mtu? Kigezo ni kujua Mungu wake ni yupi. Utajuaje Mungu wake ni yupi? Mtazame anakuelekeza wapi. Wapi anakuelekeza? Wewe unaambiwa katumie maji haya kama mganga wa kienyeji, hushtuki tu. Ufahamu umefungwa, umefungwa. Ufahamu umefungwa. Funguka leo in Jesus name. Lakini jambo la pili, mtego wa pili, huo ulikuwa ni mtego wa kwanza tu wenye vipengele vitatu. Mtego wa pili, kila mwanamke au kila mwanaume asiye mume wako, asiye kaka yako, kila mwanamke asiye dada yako, asiwe mke wako, ni mtego kwako. Mmenisikia vizuri? Mmenisikia vizuri? Naomba nawauliza, mmenisikia vizuri? Kila mwanamke asiye mke wako, asiye mama yako, asiye dada yako ni mtego. Hali kadhalika mwanaume asiye kaka yako, asiye baba yako, asiye ndugu yako huyo wa damu ni mtego kwako. Maana yake anaweza kutumiwa na adui saa yoyote ile kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu, saa yoyote. Ndio maana muangalie Samson. Samson alikuwa na nia nzuri tu ya kutaka kuoa katika mahangaiko yake hivyo, nia yake ni nzuri tu, lakini adui akamsukumia mwanamke ambaye alijua kabisa amebeba ajenda ya kwenda kuua huduma ya Samson. Akamsukumia, na Samson akaingia asijue kwamba Delila ni mtego wa kuharibu utumishi wake, ni mtego. Na unajua nini kilitokea? Akaporomoa huduma na kuharibu maisha ya Samsoni kabisa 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 kabisa. Sasa sisemi hivi ili tuanze kuogopana. Wewe akili kwenye kichwa chako, akili kwenye kichwa chako. Kila mwanamke, narudia tena, au mwanaume ambaye hauna unasaba naye ni mtego. Mwangalie Daudi. Daudi, Sauli alisema hivi, nitampatia mtoto wangu huyu wa kike kama mtego. Anamtoa mtoto wake wa kike kwa Daudi kama mtego. Maana alisema atakayewaua Wafilisti atapewa mtoto wa mfalme. Kwa hiyo Mikali aliwekwa kwa Daudi kama mtego ili Daudi aende akauawe na Wafilisti. Akauawe na Wafilisti. Nataka nikwambie hivi, sio kila mwanaume anayekuja kwako anakuja kama baraka kwako. Wengine wanaletwa na adui kama mtego wa kuharibu future yako. Sio kila msichana anayekuja kwako anakuja kama baraka kwako. Wengine wanaletwa kama mtego wa kuharibu future yako. Vijana, kama mko hapa, someni ile Mithali ya 7. Anasema, nilitazama kutoka dirishani nikamuona kijana mpumbavu asiye na akili. Anatoka anatembea namna hii, akamkuta msichana aliyevaa nguo za kikahaba. Yule msichana akaanza kumbembeleza kwa maneno yake, twende nyumbani kwangu, mume wangu hayuko, kwa maneno mazuri. Anasema kwa ubembelezi wa maneno yake yule kijana akaenda kama kondoo anavyokwenda machinjoni namna hii. Unajua kondoo anavyokwenda machinjoni? Staki, staki kwenda. Staki. Ndio hivyo kijana. Mimi siji nyumbani kwako. Twende bwana, twende. Mimi siji nyumbani kwako. Twende. Linaenda kama machinjoni namna hiyo, linaenda. Ni mwisho linajikuta limeingia huko Ndumbwa, limetegwa. Limetegwa. Wewe soma ile Mithali ya 7. Soma. Anasema kwa ubembelezo wa yule mwanamke, ubembelezo wa maneno yake, akategwa kama mbwa kwenye mdomo wa chatu. Wow, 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 wow. Huko linaenda lenyewe. Wow, wow, wow. Linaenda lenyewe. Mwisho linaingia Ndumbwa. Kimbia wewe, kimbia, huo ni mtego. Mungu akupe ufahamu. Sio dada yako huyo, kimbia. Huyo sio kaka yako, kimbia wewe. Sichekeshi, niko kazini. Niko kazini. Kimbia, utaharibu future yako. Nakwambia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Glory be to God. Pointi ya tatu. Mtego mwingine ni watu wasio sahihi. Watu wasio sahihi ni mtego. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Kwenye Kiingereza ndio ameweka vizuri kuliko kwenye Kiswahili. Kwenye Kiswahili anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwenye Kiingereza anasema evil companionship corrupt good morals. Unapokuwa na kampani mbaya, watu ambao sio sahihi, ni mtego kwenye maisha yako. Marafiki wabaya. Adui anapotaka kuharibu tabia yako au maisha yako, lazima akuletee mtu mwenye tabia ambayo adui ameikusudia, amweke karibu na wewe. Amweke karibu na wewe ili aweze kupandikiza kidogo kidogo, na nitakuonyesha. Aweze kupandikiza kidogo kidogo. Ndio maana chunga sana ni nani aliyo karibu yako. Huyo ndio atatoa mchango sana wa vile utakavyokuwa. Mtu mmoja akasema, nionyeshe marafiki zako, nitakwambia wewe tabia yako ni gani. Huwezi ukakaa na marafiki wa Mbeya alafu useme mimi sio Mbeya, mimi unanidanganya. Haya, unanidanganya. Yaani nikiwaona marafiki zako, nitajua tabia yako. Nitajua tabia yako. Ndio maana anasema hivi, yule bwana alipopanda ngano kwenye shamba, usiku alipolala, adui akaja akapanda magugu karibu. Kwa nini alipanda magugu karibu? Kitu sahihi amekuja kuweka kitu kisicho sahihi karibu. Kwa sababu kazi ya gugu ni kufyonza chakula chote kinachotakiwa kiende kwenye ngano. Kinachukua chenyewe, kina nguvu kubwa sana, kinachukua. Matokeo yake ngano haiwezi kutoa mazao yanayotakiwa. Believe me, yule adui atakayemweka kwako kama pandikizi, ndio kidogo kidogo atakuingizia tabia mbovu. Ulikuwa Mkristo mzuri sana, atakuingizia mawazo machafu, mwisho unaona kwamba hivi ni vitu vya kawaida tu, vya kawaida, vya kawaida, alafu unakuwa umeharibika. Tukija kuchunguza sana ni nini, Ni aina ya mtu uliokuwa naye pembeni yako. Lile lilikuwa gugu, halikuwa ngano. Muulize jirani yako, aliyokaa pembeni yako ni gugu au ni ngano? Muulize, wewe ni gugu au ni ngano? Kama ni gugu, kaa mbali naye, kaa mbali naye, litakuharibu, litakuharibu. Tazame anavyoongea, tazame tabia yake, tazame mwana. Hana chema, hana chema. Kataa mtu wa namna hiyo. Yaani hata angekubembeleza vipi, mwambie mimi nachagua marafiki. Rafiki wa aina hii hawezi kunifaa, ni kwa manufaa ya roho yangu. Sichagui rafiki kumfurahisha mtu, nachagua rafiki kwa sababu ya manufaa ya roho yangu. Hata angekununia, potelea mbali. Hatulazimishi urafiki. Ndio maana wachawi wanakaa kwa wachawi, hivyo lokole kwa lokole hivyo, kwa sababu kila wanapatana watu na mambo yao. Angalia kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16. Paulo alikuwa anatembea kwenye mikutano ya Injili. Shetani akaenda kupandikiza pandikizi pale la kijakazi mmoja aliyekuwa na roho ya utambuzi, alikuwa mchawi mshirikina, kampandikiza kwa watumishi wa Mungu. Kila wakienda, unajua unasema, hey, hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari njema za Mungu aliye hai. Kila siku anasema namna hiyo, akificha ile tabia yake na uchawi wake alionao. Paulo akamwangalia namna hii, ndani yake akasikia kukereketwa, akajua huyu ana pepo. Akamwambia, hey, in Jesus name, toka! Pepo likamwacha, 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 likaondoka namna hii. Wale waliomtuma aje kuwa pandikizi walikasirika sana, wakamkasirikia Paulo sana kwamba amevuruga biashara yao. Nataka nikwambie namna hii, wako wanadamu waliokubali kuwa upande wa shetani. Katikati ya kundi la Mungu wanapandikizwa na wao pale kuachilia mambo yao. Hao watapigwa na Mungu kama radi. Waangalie hata watoto wa Ayubu walipokuwa kwenye makusanyiko yao, na shetani alijihudhurisha. Asipojihudhurisha yeye, anapeleka mtu wake wa kuachia vitu fulani fulani. Mtu asiye sahihi katikati ya watu ambao sio sahihi. Adui anapotaka kuharibu maisha yako, lazima akuletee mtu ambaye sio sahihi ili aweze kukuvuruga. Sasa kuwa makini. Pointi nyingine ya nne, sijui hiyo, ni maneno yako ni mtego. Mithali sura ya 6 mstari wa 2 anasema umetegwa kwa maneno yako. Maneno yako ni mtego. Hujui kuongea positive wewe, ni negative tu. Hii ndoa ivunjike kabisa hivyo. Adui anasema sawa, endelea mengine. Anakuja nakaa kwenye maneno yako. Umesema ivunjike, sawa. Mimi nimechoka kabisa. Sio nini? Anakuja anaweka mguu pale, ndi umetegwa kwa maneno yako. Ndio maana mtu wa Mungu jifunze kuongea maneno positive. Kimwambia Mungu, nimepatikana na mabaya haya kwenye ndoa yangu, lakini bado nakuamini wewe. Maana yake unamwambia Mungu karibu, unamvuta Mungu namna hiyo. Lakini unasema mimi nimechoka, hii ni huduma, sio nani na nini. Adui anasogea karibu, maana yake umetegwa kwa maneno yako kwamba umechoka, hutaki tena. Kwa hiyo rafiki yako ni nani? Ni Ibilisi. Anaweka mguu pale, ndi hutachomoka, umetegwa. Lakini ukimwambia Mungu, nimeumia kwa maneno haya, lakini bado nimekutegemea wewe, naomba unitie nguvu, unisaidie. Mungu anakuja upande wako, di adui apate nafasi. Kwa hiyo maneno yako ni mtego, ni mtego. Angalia sana, angalia sana, chunga maneno yako, unaongea nini? Mwingine anafika mahali anasema maneno magumu, amegombana na ndugu zake, anasema nimesema hata msije kunizika nikifa, hata mkija hilo gari lipinduke, sijui jina gani. Sasa wewe hayo yote yanatoka wapi na ni ya nini? Umetegwa kwa maneno yako wewe. Mtu wa Mungu, unaongeaje mambo kama hayo? Na adui anajua hapa tulivyo hapa hivi, hapa wote tuko kwenye mudi nzuri, huwezi kuzungumza maneno kama hayo. Ili uzungumze maneno kama hayo, anakuchokonoa na kupiga kiasira fulani hivi. Kaka kaka kaka, duba. Hey, sikilizia sasa yanavyotoka kule.
Anataka akutege, hawezi akakutega mpaka akukoroge koroge namna hii akili yako na nini ukorogeke. Ukisha korogeka yanaanza sasa, yanaanza, yanachomoka. Kama kuna kitu cha kujizuia ndugu zangu ni maneno. Ukiona unataka kuongea, nenda kanywe maji, yaweke hapa mdomoni, alafu yaweke hapa, usiyameze ili usizungumze. Mmenielewa? Unajikuta sasa hiyo una hasira na unataka kuzungumza vitu ambavyo havifai. Chukua glasi ya maji, weka mdomoni, afanya utazungumza. Lakini ukiacha hivi hivi utatoa matusi, utatoa uchafu, utatoa laana, utatoa nini, alafu unajitega wewe mwenyewe. Bwana, nipe ufahamu wa kujua mitego ya adui. Kwa sababu shetani anajua hawezi kuja kwako mpaka umempa nafasi. Unampaje nafasi? Lazima akutege kwa maneno yako ili aweze kusogea kufanya kazi karibu na wewe. Na Mungu anataka maneno yako ili yamvute aweze kufanya kazi karibu na wewe. Kwa hiyo itategemea ni maneno yapi wewe unayasema. Ndio maana ukisema ugonjwa huu Bwana umenisumbua muda mrefu hautoki, adui linakaa pale pale. Lakini ukisema Bwana, maumivu lakini yametoka katika jina la Yesu, mimi ni mzima, Mungu anakaa upande wako. Nitakufa mimi, nitakufa, utakufa kweli. Kataa huo mtego, chomoka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Basi nimalizie tu kwa kusema sasa, kama umeshaingia kwenye hiyo mitego, umenasa tayari, unafanyaje? Maana kuna vile Mungu anaweza akakupa ufahamu ukaiona mitego ukakimbia. Lakini kuna mahali sasa unakuwa umeshategeka, umetegwa ukategeka. Unafanyaje? Turudi kule kwenye Timotheo wa pili sura ya 2. Anasema kitu cha kwanza ni toba. Toba ilete ufahamu. Ilete ufahamu. Tuijue kweli ili Mungu atutoe kwenye mtego wa ibilisi tuliotegwa naye. Maanake wale watu walikuwa wameshategwa, wametegeka, fahamu hawana, kweli hawaijui, wako ndani ya mtego. Wanafanyaje? Anasema kwanza toba ili ufahamu uje, waifahamu kweli, alafu Mungu awatoe kwenye huo mtego. Bwana asifiwe sana. Mtafute Mungu, mtu wa Mungu, mpe nafasi akuongoze yeye. Yeye ndiyo mtegua mitego. Kwenye jeshi kuna kikosi maalum cha kutegua mabomu. Sio kila mtu anaweza kutegua mabomu. Na mtegua mitego ni Yesu Kristo peke yake. Anasema kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 2 mpaka wa 3, anasema nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitayemtumaini, maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji. Nampenda Mungu, atatuokoa na mtego wa mwindaji. Sijui adui amenitegea nini kwenye utumishi wangu, sijui adui amenitegea nini kwenye ndoa yangu, sijui adui amenitegea nini kwenye ujana wangu, lakini Mungu wangu atanikomboa na mtego wa mwindaji. Zaburi ya 124 anasema mstari wa 6, adui anakuwinda. Kazi ya Mungu ni kukuepusha usiingie katika huo mtego. Ndio maana mstari wa 8 anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Glory be to God. Mtego umevunjika na sisi tumefunguliwa. Nani anayeweza kuvunja hiyo mitego? Ni Mungu aliye hai. Mme wako hawezi, mchungaji wako hawezi. Ni Mungu aliye hai katika nguvu zake. Zaburi ya 25 mstari wa 15 anasema macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika mtego, katika mtego, katika wavu. Wewe Macho yako yameelekea wapi? Macho yako yameelekea wapi? Mtunga Zaburi anasema macho yangu yameelekea kwa Bwana, yeye ndiyo atautoa mguu wangu katika wavu. Wewe macho yako umemwelekea nani? Rafiki yako, mchungaji wako, mtume wako hana uwezo wa kukutoa kwenye mtego huyo, wala wakati mwingine haijui, lakini Mungu aliye hai ndiyo anayeweza kututoa katika mtego wa mwindaji. Anasema hajatutoa tuwe mawindo kwenye meno yao, maana yake anatulinda usiku na mchana. Glory be to God. Mng'ang'anie Mungu aliye hai, mlilie Mungu aliye hai, mwambie nipe ufahamu. Kama unajiona tayari ushatumbukia, mwambie Bwana, niko ndani ya shimo, nimetegwa nikanaswa, ninaomba unitoe kwenye huu mtego, nirejeshee fahamu zangu tena, ili niweze e Bwana kujiepusha na mitego ya adui. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 34 mstari wa 4 anasema utamtoa katika wavu, utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Wavu wametega kwa siri, wakuharibu kwenye masomo yako, waharibu usichana wako, waharibu utumishi wako, wametega kwa siri. Nani atauona huo wavu? Mungu aliye hai anaona gizani, anaona kuzimu, anaona kila mahali. Mwambie Bwana kama Daudi alivyosema, unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu toka mbali, wala hakuna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Adui zangu wamenitege usiku na mchana, usiku na mchana. Oh Bwana, utoe mguu wangu katika wavu. Glory be to God. Lengo la adui anapokuwekea mitego ni ili usiyafanye mapenzi ya Mungu. Kataa. Maisha yetu yamebeba kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu. Usiishi kama mtu ambaye hana adui. Adui ndio anayetega mitego. Walokole wengi hatujui mitego ya adui. Tunaenda enda tu namna hii, tunaenda enda, maneno yanakuja yanatukaba ya wengine, maneno ya kwetu yenyewe yanatukaba. Yaani tunaishi holela holela tu. Ndio maana tunashindwa kumpendeza Mungu aliye hai. Ndugu zangu, Mungu atupe ufahamu ili tuweze kuiona mitego. Na kama kwa bahati mbaya umeshaingia kwenye mtego, yuko Mungu mwenye uwezo wa kukutoa kwenye huo mtego. Anasema kama sio Bwana aliyokuwa pamoja na sisi, oh Israeli na aseme sasa. Pale ambapo adui zetu walitusagia meno yao, walitaka kutuangamiza, walitutegea mtego, lakini anasema mtego umeteguka na nafsi yetu imewekwa huru. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Waimbaji mngekuwa mmeshafika mahali hapa tayari, tumwabudu Mungu kwa dakika chache, twende tukamalize ibada yetu. Yes.